Vision is a picture.
Kama tulivyosema kwamba maono ni picha,
Is the picture of the future.
ni picha ya mambo yajayo.
Your future, you can see it in the picture through vision.
Mambo yako yajayo unaweza kuyaona kwa picha kupitia maono.
So when you see that picture,
Kwa hiyo unapoiona ile picha
it's the one which will drive you to fulfill your dreams.
ndio inayokuongoza wewe kuweza kufikia malengo yako.
And vision is put inside of someone's heart through God Himself.
Na maono haya yanawekwa ndani ya mtu kupitia Mungu mwenyewe.
No one can put vision inside of you except from God.
Hakuna mtu mwingine anayeweza kuweka maono ndani yako isipokuwa Mungu peke yake.
Others may just authorize that it's true Jesus has said, but God is the one who puts vision in you.
Watu wengine wanaweza wakadhihirisha au kuthibitisha, lakini anayeweka hicho kitu ndani yako ni Mungu mwenyewe.
So you have to be careful,
Kwa hiyo unahitaji kuwa makini,
because someone might say something which is not really from God.
kwa sababu mtu mwingine anaweza akasema kitu ambacho sio sahihi kwako kwenye maisha yako na hakitoki kwa Mungu.
So you have to have a personal relationship
Kwa hiyo unahitaji kuwa na ushirika wa karibu na Mungu
so as to know your vision.
ili kujua maono yako.
You need to have vision.
Unahitaji kujua maono yako,
And the one who puts the vision inside of you
na anayeweka maono ndani yako ni Mungu mwenyewe.
is God Himself. And because it's God who puts the vision inside of you,
Na kwa sababu ni Mungu anayeweka hayo ndani yako,
He makes sure that that vision comes to pass
na huwa anahakikisha kwamba hayo maono lazima yatokee kwa namna yoyote ile.
by any means. If it is God is the one who puts that vision inside of you,
Kama ni Mungu anayeweka maono hayo ndani yako,
He will provide everything you want
ataandaa mbele yako kila unachokihitaji kwa ajili ya hayo maono,
in order for you to fulfill that vision.
ili wewe uweze kukamilisha hayo maono kwenye maisha
But for His glory, not your glory.
na kwa ajili ya utukufu wake, sio kwa ajili yako.
So when you see you have achieved some step in life,
Kwa hiyo unapoona una hatua fulani kwenye maisha yako
and you see like you have reached a place where God wants you to reach,
na unaona kabisa kwamba umefika sehemu ambayo Mungu alitamani ufike,
don't boost yourself.
usijiinue,
Don't feel proud of yourself.
usijisikie,
But know that it is God for His glory.
na utambue kwamba Mungu amefanya kwa ajili ya utukufu wake.
So God is the source of our vision.
Kwa hiyo Mungu ni chanzo cha maono ambayo tunayo,
He's the source of our vision.
ni chanzo cha maono yetu.
So if you want to prosper,
Na
if you want to prosper, fanikiwa,
unapotaka kufanikiwa,
you need to associate with God.
unahitaji kuhusiana kwa karibu na Mungu.
You have to be connected to God.
Unahitaji kujiungamanisha na Mungu.
There is no other way.
Hakuna namna nyingine.
Maybe if you want shortcuts,
Kama unahitaji labda njia ya mkato,
you can go through other ways apart from God.
unaweza ukaenda njia nyingine tofauti na njia ya Mungu.
But I'm telling you, those ways will just be for a short term.
Lakini nakwambia kwamba njia hizo zitakuwa za muda mfupi.
Hallelujah. When we read in the book of Psalms chapter 33, verse 11.
Tukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 33 mstari wa
11.
11.
Psalms chapter 33, verse 11.
Zaburi ya 33 mstari wa 11.
Psalms chapter 33, verse 11. I will read. It says, But the plans of the Lord stand firm forever, the purpose of his heart through all generations.
Kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 11 inasema, shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi.
Yes, as I was just giving an introduction,
Nilikuwa natoa utangulizi
that if God is the one who put that vision inside of you,
kwamba kama Mungu ndiye anayeweka maono ndani yetu,
he must see that vision come to pass.
ndio maana yeye anahakikisha kwamba maono haya lazima yatimie.
That's why the book of Psalms chapter 33 verse 11,
Ndio maana katika hiki kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 11 kwenye ile part A
in that part A, it says, but the plan of the Lord stand firm forever.
kwamba shauri la Bwana lasimama milele,
And that part B says, the purpose of his heart through all generations.
kwamba na makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi.
So if God has put purpose in your heart,
Kwa hiyo kama Mungu ameweka kusudi ndani ya moyo wako,
it will go on through the generations.
itaendelea kwenye vizazi na vizazi.
No one can take away that purpose from you.
Hakuna mtu ambaye anaweza akalitoa hilo kusudi kwenye maisha yako.
It's God himself.
Ni Mungu mwenyewe ameliweka ndani yako.
He has put it inside you. So he will make sure that he provides all the essential needs which you want
Kwa atahakikisha anakuandalia kila kile ambacho unakihitaji
in order for you to prosper.
ili wewe uweze kufanikiwa.
Because when you prosper,
Kwa sababu ukishafanikiwa
it's for his own glory.
ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Glory goes back to God.
Utukufu unamrudia yeye mwenyewe.
Now, for today's subject,
Na somo letu la leo
it says, stay connected with the source of vision.
linalotuambia kwamba jiunganishe na chanzo cha maono.
Why is it important to stay connected to the source of vision?
Kwa nini ni muhimu kujiunganisha na chanzo cha maono?
The book of John chapter 15.
Kitabu Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 15.
John 15 verse 5.
Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 5.
John 15 verse, John chapter 15 verse 5. The Bible says, I am the vine, you are the branches. Who abides in me and I in him bears much fruits. For without me you can do nothing.
Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 5 inasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
You see, we are the branches.
Unaona kwamba sisi ni matawi.
We are connected to the source of our life.
Tumejiunganisha na chanzo kwenye maisha yetu.
Without being connected to the vine,
Bila kujiunganisha kwenye mzabibu
we cannot bear fruits.
hatuwezi kuzaa matunda.
We cannot be alive. We cannot live.
Hatuwezi kuishi.
Because in him we live.
Kwa sababu ni ndani yake tunaishi.
In him we have our being.
Ndani yake tunaenda na kuwa na uhai wetu.
So the Bible says
Kwa hiyo Biblia inasema
we have to be connected to source of our vision.
tunatakiwa kujiunganisha na chanzo cha maono.
Why?
Kwa sababu gani?
Because without being attached to the source of vision,
Kwa sababu bila kujiunganisha na hicho chanzo cha maono, Biblia inasema hatuwezi kufanya neno lolote.
the Bible says we cannot do anything. You know, sometimes you can wake up
Unajua wakati mwingine unaweza ukaamka
even without praying,
labda hata usiombe.
and you just go to your workplace
Wakati huo ukiamka unaenda labda kazini
and you do all your stuffs.
na unaenda kufanya majukumu yako.
After that, you come back home.
Baada ya hapo unarudi nyumbani.
Of Continue with other issues.
Unaendelea na mambo mengine.
Then you sleep.
Baada ya hapo unalala, baadaye unaamka tena asubuhi
Then you wake up again for the normal daily routine.
kwa ajili ya shughuli za kawaida za kila siku.
And without even praying.
Lakini wakati huo unakuwa hata hauombi.
But you wonder that you are continued with your life just like that.
Lakini unashangaa kwamba maisha yako yanaendelea tu
And you think it's normal.
na unafikiri kwamba ni kawaida
And you think that it's okay.
na unaishi kwamba ni sawa tu
And you think that I can do anything without even the help of God.
na unahisi kwamba unaweza tu ukafanya vitu vingi bila msaada wa Mungu.
You know, the life which I'm talking here,
Unajua maisha ambayo mnayoongelea hapa
the life which is being told by John chapter 15 verse 5.
ni maisha ambayo yameongelewa na Yohana katika hii sura ya 15 na mstari wa 5.
You know, there is a life which is designed for you by God.
Kuna maisha ambayo Mungu ametutengenezea sisi wanadamu.
You know, sometimes we pass different troubles in life
Unajua wakati mwingine tunakutana na matatizo mbalimbali kwenye maisha yetu.
because we don't want to live that life which God has designed for us.
Ni kwa sababu tu tunakuwa hatuishi yale maisha ambayo Mungu ametuandalia sisi.
We are comfortable with the life which we are used to live.
Tunakuwa tu sawa na maisha ambayo tunakuwa tunayaishi wenyewe.
The life in which God has designed for you to live,
Yale maisha ambayo Mungu ametuandalia sisi kuyaishi,
you can't live it if you are not connected with God.
huwezi kuyaishi kama haujajiungamanisha na Mungu mwenyewe.
That's what I'm talking in this John chapter 15 verse 5.
Ndio kile ambacho tunakiongelea katika Yohana 15 mstari wa 5.
That I am the vine,
Kwamba mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
you are the branches. Who abides in me, and I in him, bears much fruit.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
For without me you can do nothing.
Maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote.
You know, there is certain life which God desired for us.
Unajua kuna maisha ambayo Mungu ametuandalia.
That life which was at the Eden Garden.
Yale maisha ambayo Mungu aliyatengeneza tangu bustani ya Edeni.
The life of lacking nothing.
Yale maisha ambayo hatupungukiwi na kitu.
But the problem is when sin comes in the earth,
Lakini tatizo lilianza pale dhambi ilipoingia.
sin compromised every system of God communion with human being.
Dhambi ilivuruga ule ushirika uliokuwepo kati ya mwanadamu na Mungu.
And that's why Jesus came to the earth,
Ndio maana Yesu alikuja duniani
so that he can reconcile God and he can reconcile human being and God.
ili aweze kurudisha tena ule ushirika wetu na Mungu.
So that's why we have to be connected again to God.
Ndio maana ni muhimu sana sisi kujiunganisha na yeye chanzo.
Because at the Eden Garden,
Kwa sababu katika bustani ya Eden
where there was no sin,
kulikuwa hakuna dhambi.
God was talking direct to Adam.
Mungu alikuwa akiongea moja kwa moja na Adamu.
He was giving instructions.
Alikuwa akimpa maelekezo.
There was no death.
Kulikuwa hakuna kifo.
There was no disease.
Kulikuwa hakuna magonjwa.
There is no suffering.
Kulikuwa hakuna mateso.
That was the life which God desired for us to live.
Na ndiyo maisha ambayo Mungu aliyakusudia sisi tuyaishi.
A happy life.
Maisha ya furaha.
A joyful life.
Maisha ya furaha na amani.
So after sin came in the earth,
Baada ya dhambi kuingia ulimwenguni,
everything was compromised.
kila kitu kiliharibika.
We had no communion with God.
Tulikuwa hatuna ushirika tena na Mungu.
And that's when Jesus came back.
Ndiyo maana Yesu alikuja ulimwenguni.
The Bible tells us now, we have to stay connected with Jesus
Biblia inatuambia kwamba tunatakiwa kujiunganisha na Yesu
in order to live that life which was desired by God.
ili kuishi yale maisha ambayo Kristo alituandalia.
Source of vision.
Jiunganishe na chanzo cha maono.
Doesn't matter what you are passing through.
Haijalishi unapitia nini,
It doesn't matter.
haijalishi,
If you have God in you and God is in you,
lakini ukiwa na Mungu na Mungu yuko ndani yako,
you can do everything.
unaweza kufanya chochote
And everything which you touch will prosper.
na kila chochote unachoshika kitafanikiwa,
Because it is the desire of God
kwa sababu ni kusudi la Mungu
for us to live a prosperous life.
kuishi maisha ya kufanikiwa.
How can we connect to God?
Namna gani sasa tunaweza kujiunganisha na Mungu?
One of ways in order to connect ourselves to God
Moja ya njia ambayo unaweza kujiunganisha na Mungu ni kupitia maombi.
is through prayers. One of the ways which will enable us to connect to God
Njia ambayo unaweza kujiunganisha na Mungu
in order to reach our vision,
ili kufikia maono ambayo tunayo,
in order to reach the desired future of God in our lives,
ili kufikia makusudi ambayo Mungu ametukusudia kwenye maisha yetu, ni kupitia maombi.
is through prayers. Prayers.
Maombi.
Prayers is one of the way in which you can be connected to source of your vision.
Maombi ndiyo njia pekee ambayo inaweza kutuunganisha sisi na chanzo cha maono.
Prayer is one of the way
Kwa hiyo maombi ni moja ya njia
which will connect us to God.
ambayo inaweza kutuunganisha na Mungu.
The book of Philippians chapter 1 verse 6.
Kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6.
The book of Philippians chapter 1 verse 6.
Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6
Yes. So you can read.
inasema, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema moyoni mwetu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Yes, the Bible says that being confident of this very thing, that he who has begun a good work in you will complete it until the day of Jesus Christ. Can you repeat that again?
Nitarudia, Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
You know, prayers
Unajua maombi
help us
yanatusaidia,
to sustain us
inatuwezesha
in the process of fulfilling that vision.
katika hatua za kwenda kufikia malengo yetu.
You know, sometimes when you are in the process of fulfilling your vision,
Unajua wakati mwingine tukiwa katika hizo hatua za kukamilisha malengo yetu,
you meet so many things on the way.
unakutana na vitu vingi sana njiani.
Some of the things will break your heart.
Vitu vingine vitavunja kabisa moyo wako.
Some of the things will make you say there is no God.
Vitu vingine vinaweza vikakufanya ukasema hakuna Mungu.
Some of the people will talk negative about you
Watu wengine watasema maneno ya uongo au maneno ambayo hayafai kwako,
just to make you not reach your vision.
ili tu wewe usifikie malengo yako.
Just like how the life of Joseph.
Tujifunze katika maisha ya Yosefu.
Joseph had a vision inside of him.
Alikuwa na ndoto ndani yake.
God give Joseph a vision, and he saw vision of one sun and 12 stars falling before him.
Mungu alimpa ndoto ya kwamba kuna miganda inayomwangukia.
So on the fulfillment of that vision,
Katika kuitimiza hiyo ndoto yake,
even their brothers and their relatives didn't believe that he can be the person which God wants him to be.
hata ndugu zake waliomzunguka walimkatisha tamaa na kumwambia hawezi kufikia hiyo ndoto yake aliyokuwa akiiota.
So you see, in the process of pursuing your vision,
Kwa hiyo unaona katika
Businesswoman.
Labda wewe ni mfanyabiashara,
And God wants you to be a big businesswoman
Mungu anataka wewe uwe mfanyabiashara mkubwa na jina kubwa.
with a big name. You know, people will just come and confront you
Watu watakuja mbele yako na kukatisha tamaa
and say you cannot make it.
na kusema huwezi kufanya wala kufika huko,
And say you cannot be that person which you claim you want to be.
huwezi kufika huko ambako unatamani wewe kufika.
So these are things which are happening in life.
Hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kutokea kwenye maisha.
But when you read the book of Philippians chapter 1 verse 6,
Lakini ukisoma hiki kitabu cha Wafilipi sura ya 1 na mstari wa 6,
and you know that if there is something that God has started inside of you,
na unajua kwamba kama Mungu ameianzisha kazi ndani yako,
He will never leave that thing to go astray.
hawezi kuiacha hewani.
So when you know that, you will enter into prayers.
Na ukijua hilo, utaingia kwenye maombi.
Wherever you face,
Kitu chochote ambacho utakutana nacho,
you will tell God, God, you say.
utakumbuka kile Mungu ambacho amekuahidia.
And when you are in your prayers, you will tell God about this chapter.
Na ukiwa kwenye maombi, utamwambia Mungu kuhusu huu mstari
That God, you say, what you have started will never fail.
kwamba Mungu ulisema kile ambacho umekianzisha hakitaweza kushindwa,
And when you believe it,
na kile ambacho unakiamini
and when you believe this scripture,
na ukiamini kwenye hiki kifungu hapa, ukiwa katika maombi,
and when you're in the prayers, God will provide help for you to move on
Mungu atakutengenezea msaada wa wewe kuendelea mbele
in order to fulfill your dreams.
ili kuweza kufanikisha hizo ndoto zako.
People of God, are we together?
Watu wa Mungu, tuko pamoja.
Hallelujah. Wave your hand if you are together.
Haleluya. Nyanyua mkono wako kama tuko wote.
So, this is the word of encouragement.
Hili ni neno la kututia moyo
That the one who has started the work,
kwamba Mungu aliyeianzisha kazi ndani yetu,
if it is God who has put that vision inside of you,
kama ni Mungu aliyeweka hilo kusudi ndani yetu,
if it is the God who put that motivation inside of you,
kama ni Mungu aliyeweka huo uamsho ndani yetu,
if it is God who has put that faith inside of you,
kama ni Mungu aliyeweka hiyo imani ndani yetu,
I'm telling you that faith will not go astray.
nakwambia hiyo imani haitapotea bure.
You will pass through difficulties,
Utapita kwenye matatizo,
but you will come through a winner.
lakini utakuja kuwa mshindi.
You see, that is the importance of prayers. One way, I said, one way of connecting to God is through prayers.
Kama tulivyosema kwamba njia mojawapo ya kujiunganisha ni maombi.
So prayers makes our demands available to God.
Kwa hiyo maombi yanafanya matamanio yetu yajulikane na Mungu.
Prayers exposes our demands to God.
Maombi yanafanya matamanio yetu yajulikane kwa Mungu, yanayafunua wazi matamanio yetu kwa Mungu.
So when you pass through difficulties
Kwa hiyo ukipitia kwenye changamoto
and you enter into prayers, it means you tell God
na ukaingia kwenye maombi, ina maana unamwambia Mungu
about your demands.
kuhusu matamanio yako
That God, I want to reach somewhere else.
kwamba Mungu, natamani kufika sehemu fulani,
There is a place I want to reach.
kuna sehemu natamani kufika.
But that place I want to reach,
Kwa hiyo hiyo sehemu unayotamani kufika,
on the way there are so many obstacles.
njiani humo kuna changamoto nyingi, lakini Mungu ulisema
But God, you said, if it is you who started that work inside of me,
kama ni wewe ulianzisha hii kazi,
you will make me glorious, you will make me a winner.
utanifanya kuwa mshindi.
Another thing,
Kitu kingine,
prayers encourage us to get back in the fight.
maombi yanatufanya sisi
To get back in the fight. Kurudi katika uwanja wa mapambano.
kurudi kwenye vita, kurudi katika uwanja wa vita au uwanja wa mapambano,
You know, we are living in the life where there are so many attacks.
kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu ambao kuna uvamizi mkubwa.
Devil is busy attacking the work of God.
Shetani anapambana kuvamia watu wa kwenye ufalme wa Mungu,
And he is busy making sure that you know to reach your goals.
na yuko bize kuhakikisha kwamba haufikii malengo yako.
So, through prayers, which will make you being connected to God,
Kwa kupitia maombi ambayo yatakufanya wewe ujiungamanishe na Mungu,
and those prayers will help you to get back to the fight.
na hayo maombi yatakurudisha wewe kwenye uwanja wa mapambano.
We can read the book of Isaiah chapter 40, verse 31.
Katika kitabu cha Isaya sura ya 40
Verse 31.
mstari wa 31.
Says, but those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint.
Kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 31 inasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Wow, I love this. The Bible says that
Nakipenda hiki. Biblia inasema
those who wait upon the Lord.
wale wamngojeao Bwana.
How do you wait upon the Lord?
Namna gani tunaweza kumngojea Bwana?
We wait upon the Lord. One of the ways to wait upon the Lord is through prayers.
Namna ya kumngoja Bwana ni katika kuomba.
One of the ways is through prayers.
Njia mojawapo ya kumngoja Bwana ni maombi.
So, the Bible says, those who wait on the Lord shall renew their strength.
Kwa hiyo Biblia inasema wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
That means that sometimes if you are in the battleground,
Kwa hiyo inamaanisha kwamba wakati mwingine unapokuwa kwenye uwanja wa mapambano
you can be knocked by Satan at several times.
unaweza kupigwa na ibilisi mara kadhaa
And your strength will become low.
na nguvu yako hupungua.
You feel inferior.
Unaanza kujihisi kwamba huwezi.
You think that your value has decreased.
Unahisi kwamba thamani yako pia imepungua.
You know, when you're in the fight,
Ukiwa katika vita,
sometimes you can be attacked and you can lose your strength.
wakati mwingine unaweza kushambuliwa na ukapunguza nguvu zako.
Sometimes I usually look at those fighters who are boxing fighters.
Wakati mwingine huwa naangalia michezo ya ngumi,
You can see someone fighting the first round, the second round,
unaweza ukaona mtu anapambana raundi ya kwanza na ya pili.
and you see up to the maybe to the sixth round,
Unaweza ukakuta labda kwenye raundi ya 6
the person gains strength again and fight back,
unakuta mtu huyo anapata nguvu mpya na kuendelea kupambana tena
and he becomes a winner.
na anakuja kuwa mshindi.
But if you ask that person,
Lakini ukimuuliza huyo mtu,
how did you get this victory?
kwa nini ulipata huu ushindi? Namna gani ulipata?
How did you get this victory?
Namna gani ulipata huu ushindi?
He will tell you that there are some times which I felt like to faint.
Atakwambia kwamba kuna kipindi nilisikia kama nataka kuzimia,
To faint. But I just kept on moving.
lakini niliendelea.
I just kept on moving and fight back.
Anakwambia nilipata nguvu ya kuendelea na kuendelea kupambana.
So, you know, spiritual battle
Kwa hiyo vita ya kiroho
is somehow similar to physical battle.
inaweza ikawa ni sawa sawa na vita ya kawaida.
It's somehow similar.
Inaelekeana sana, inafanana sana.
If you're in the physical battle,
Ukiwa katika vita ya kawaida ya mwili,
you can be punched. You can be punched by someone and faint.
unaweza ukapigwa na mtu alafu ukazimia.
Even in the spiritual battle,
Kwa hiyo hata katika vita ya kiroho
you can be punched and faint.
unaweza ukapigwa na ukazimia.
But what the enemy Wants from you
Kwa hiyo kile ambacho adui anakitaka kwako,
is for you to fall down
anataka wewe uanguke
and not reach your vision
ili usifikie makusudi au malengo yako, ili usifikie ndoto zako.
and not reach your dreams. When you fall down, Satan becomes happy.
Ukianguka chini, adui anafurahi,
The demons become happy.
mapepo yanafurahi na kushangilia,
Witch doctors became happy
waganga hao wa kienyeji wanafurahi,
because you were proclaiming that you are a son of God.
kwa sababu ulikuwa ukisema kwamba wewe ni mtoto wa Mungu
And you were preaching about God.
na ulikuwa ukihubiri kuhusu Mungu.
So your failure is the happiness to the other side of the kingdom.
Kwa hiyo kushindwa kwako ni furaha huo upande wa pili.
So prayers encourage us to get back in the fight.
Kwa hiyo maombi yanatutia moyo kwamba tunaweza kurudi tena kwenye uwanja wa mapambano, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says, those who wait upon the Lord,
kwamba wale wamngojeao Bwana
they shall renew their strength.
watapata nguvu mpya.
Which strength is being told here?
Ni nguvu gani ambayo inaongelewa hapa?
It's a spiritual strength,
Ni nguvu ya kiroho,
not physical strength.
sio nguvu ya mwili, ni nguvu ya kiroho.
It's a spiritual strength. Because you are in the middle of the battlefield.
Ni kwa sababu upo kwenye uwanja wa mapambano
And you need to get through in order to reach your vision.
na unatakiwa kupita humo ili kuweza kufikia ndoto zako.
Hallelujah.
Haleluya.
And it continues, it says that they shall mount up with wings like eagles.
Na
They shall run and not be weary. They shall walk and not faint.
inaendelea kwa kusema kwamba watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
You see, so there are times where you run
Kwa hiyo inaonekana hapa kwamba kuna wakati unaweza ukakimbia
and you become tired.
na ukachoka.
There are some times where you can walk
Kuna wakati mwingine unaweza ukatembea
and you feel like fainting.
na ukahisi kuzimia.
You see, when you are walking maybe in the desert, for example,
Kwa mfano ukiwa unatembea jangwani,
there's so much heat in the desert.
kuna joto kali sana jangwani.
So the humidity or the temperature is very high.
Kwa hiyo joto la kule ni kali sana.
You might feel like you want to faint.
Unaweza ukahisi kwamba unazimia.
Even in spiritual matters,
Kwa hiyo hata katika ulimwengu wa kiroho,
when you are born again
ukiwa umeokoka
and you are walking in your spiritual life,
na ukiwa unatembea katika maisha yako ya kiroho,
the born again life,
katika maisha ya wokovu,
then you might feel like fainting
unaweza ukahisi kuzimia.
due to the maybe the words of people which they are talking bad about you.
Unaweza ukahisi kuzimia labda kutokana na maneno ya watu yanayokuandama,
Or sometimes when you were not saved,
au labda wakati ulikuwa haujaokoka
there are some things which were you used to do, they used to go properly. They used to work out.
kuna vitu labda ulikuwa unavifanya vinafanikiwa,
And they are not for the kingdom of God.
na hivyo vitu havifai katika ufalme wa Mungu.
So when you shift and enter into the kingdom of God,
Kwa hiyo ukihama na kuingia katika ufalme wa Kristo,
you can experience some bankruptcy.
unaweza ukaona kwamba kuna namna umeshuka chini au kuna magepu yanaonekana sasa.
So you can lose hope, you can faint.
Unaweza ukakosa nguvu na ukazimia.
But God says, through prayers, those prayers which you connect yourself to your vision,
Lakini Mungu anasema kupitia maombi, yale maombi ambayo yanakuunganisha wewe na chanzo cha maono,
they will help you.
yatakutoa,
They will help you to not faint when you are walking.
yatakusaidia unapotembea usizimie,
They will help you to not be weary when you are running.
yatakusaidia wewe usichoke wakati
Will give you strength when you lack strength.
Yatakusaidia wewe upate nguvu wakati unapokosa nguvu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Let us end up there.
Naomba tuishie hapo.
I know that you have get something.
Naamini kwamba kuna kitu umepata.
Vision is one thing.
Maono ni jambo moja.
To reach your vision is another thing.
Kufikia maono yako ni jambo lingine.
So it's a process.
Kwa hiyo ni hatua.
You know, when you are born,
Unajua ulipozaliwa, ukizaliwa,
it means that you have opened, God has opened a one chapter of your book.
na maana Mungu anakuwa amefungua ukurasa wa maisha yako.
It means one chapter of your book has been already started to be narrated.
Ina maana ukurasa wako wa maisha yako umefunguliwa kwa ajili ya kuanza kuandikwa.
Until you go out of this world, when you die,
Ni mpaka baada ya wewe kufa au kuondoka duniani
is when your final chapter is written.
ndipo hapo mwisho wa ukurasa wako unakuwa.
So there are so many chapters to be written in your life.
Kwa hiyo kuna kurasa nyingi sana kwenye maisha yako ambazo zinakuwa zimeandikwa.
That's why I say pursuing your vision is a process.
Ndio maana kufikia malengo yetu ni hatua.
It's a process.
Ni hatua.
You pass through difficult times.
Utapita kwenye nyakati ngumu
Just like Jonah, just like Joseph, just like Jesus, just like Apostle Paul,
kama Yona, kama Yusufu, kama Yesu mwenyewe, kama Mtume Paulo,
just like Nehemiah
kama Nehemia
and other apostles.
na watumishi wengine wa Mungu.
You pass through different stages in life.
Utapitia kwenye hatua mbalimbali kwenye maisha.
But the word of encouragement I want to leave with you today,
Lakini
the word of encouragement I want to leave with you today
neno la kukutia moyo asubuhi ya leo ninayotaka kukuachia
is that is found in the book of Philippians chapter 1 verse 6.
linapatikana katika kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza na mstari wa 6,
It says that the one who has started that work inside of you,
kwamba yeye aliyeianzisha kazi mioyoni mwetu
he will never leave you.
hataiacha, ataifikisha mwishoni.
He will walk with you.
Atatembea na sisi.
Just stay connected with him.
Jiunganishe tu na Mungu.
Don't do things which make you disconnect yourself from God.
Usifanye vitu ambavyo vitakukatia mahusiano wewe na Mungu.
And sin is one of them.
Na dhambi ni moja ya vitu hivyo.
It will disconnect you from God.
Itakukatia mahusiano au mawasiliano ya wewe na Mungu,
And you will never live the desired life which God has planned for you.
na hautaishi kwenye yale maisha ambayo Mungu alituandalia.
Let us stand up.